Singida mjini Makiungu mpo? Hiyo imekaa sawa. Asanteni sana watu wa Makiungu, asanteni sana watu wangu, watu wa Aregani. Sasa sasa wananchi wa Makiungu na wananchi wa Mungaa, kwanza niwashukuruni sana kwa kuja kwenye mkutano huu leo. Hatujafanya mikutano miaka mingi sana, na hamu ya mikutano, na kwa sababu hatujafanya mikutano muda mrefu, na hamu ya kujua ambayo yamejiri kipindi chote hiki ambacho hatujakutana. Mambo mengi mabaya yalitokea, mnayafahamu. Tuliumia wote, au sio? Mimi niliumizwa sana na nyie mliumizwa sana. Tumshukuru Mungu, Mungu wetu ni mwema sana. Hayo maumivu pengine bado yapo, lakini angalau tumekutana tena. Mwenyezi Mungu ametupa uzima, tumekutana tena. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa uzima, tumekutana tena, lazima tufanye mikutano, tuelezane matatizo ya nchi hii, mambo yanayotukabili katika maisha yetu, mambo yanayotukabili yanayosababishwa na utawala wetu na aina ya serikali tulionayo. Sasa ndio hayo ambayo nataka tuyatafakari kwa pamoja leo. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Miezi minne tokea sasa, mwezi wa 10 ya mwaka huu, tunaenda kupiga kura kuchagua wenyeviti wa vijiji, mitaa, vitongoji na wajumbe wa halmashauri za vijiji na mitaa. Miaka mitano iliyopita tulinyimwa hiyo haki ya kuchagua viongozi wetu hao. Nchi nzima hii, Tanzania yote hii, hakuna mwenyekiti wa kijiji au mtaa au wa kitongoji aliyechaguliwa na wananchi, aliyepigiwa kura. Na ni kwa sababu mwaka 2019 Rais Magufuli aliita watendaji kata nchi nzima, aliwaita Dar es Salaam, akaenda kuwaambia, hakikisheni hakuna mgombea yeyote wa upinzani atakayegombea pamoja na wagombea wa CCM. Kwa wagombea wa upinzani nchi nzima, ikiwemo Makiungu na Mungaa na Singida yetu hii, walifutwa, walienguliwa, wakabaki wagombea wa Chama cha Mapinduzi tu. Na sheria zetu za uchaguzi wa vijiji na mitaa zinasema akibaki mgombea mmoja hampigi kura, bali huyo mgombea anahesabika kuwa ameshachaguliwa. Hamjampigia kura, ila anahesabika kuwa mmeshamchagua. Tuna utaratibu wa uchaguzi unaoruhusu watu wasiokuwa na baraka za wananchi kuwatawala wananchi. Ni mfumo mbaya sana, na Samia na CCM yake wamekataa kubadilisha mpaka sasa. Kwa tunaenda kwenye uchaguzi wa vijiji tukiwa na utaratibu ule ule Wa mwaka 2019 uliofanya wagombea wetu waenguliwe. Ni utaratibu mbaya sana, na nataka niuzungumze huu kwa sababu tukikaa kimya kama tulivyokaa kimya mwaka 2019, wagombea wetu wataenguliwa tena na tutaendelea kutawaliwa na watu wasiokuwa na baraka zetu, tusiowapigia kura. Sasa tunafanyaje? Tutaenda kwenye uchaguzi. Ushauri wangu kwenu ni kwamba twende kwenye uchaguzi, tuweke wagombea kila nafasi inayogombaniwa, tuweke wagombea nafasi ya mwenyekiti wa kijiji na vitongoji na mitaa na wa halmashauri. Kila nafasi inayogombaniwa tuwe na mgombea. Alafu hao watendaji wa vijiji ndio wasimamizi wa uchaguzi huo, ndio waliyeengua wagombea wetu 2019. Hao watendaji wa vijiji wanakaa wapi? Watendaji wa Makiungu Gihago
Ogembwe.
Ndio matoka hapa oi. Osioyo. Okurandamwe mwagwego.
Makyungu.
Yabai.
Ojinywa kahawa.
Ohanei. Ohanaya. Enoni mohane huyo mtaraye kinyo. Huyo ikulie mahali. Dei ya muhaga na leka. Amana dei ya wana. Sasa tumwambie mtendaji wa kijiji wa Makyungu au wa Mungaa au wa Minyinga au wa Unyahumbi au wa Kimbwi, yeyote yule ambaye atakuwa msimamizi wa uchaguzi ujao wa vijiji, tumwambie hivi: ukiengua mgombea wetu na wewe uhame, na wewe uhame, kwa sababu usipohama hatutakuacha salama.
uhame,
Ukiengua mgombea wetu uhame, usipohama hatutakuacha salama.
Unanya ndogo.
Nanifahamu? Wananisikia? Wananisikia sio? Na nyie muambie hivi. Na yule atakayebakishwa, yule ambaye wagombea wetu wanaenguliwa ili yeye apite bila kupingwa, waambieni hivi: ukibaki peke yako alafu unatakiwa uwe mwenyekiti wetu hatujakuchagua, uhame, vinginevyo hatutakuacha salama, hatutakuacha Salama.
salama.
Sasa haya maneno nayozungumza sio maneno madogo sana, sio maneno marahisi sana. Kwa naomba niyaelezee kidogo. Tumeanza ziara ya jimbo letu leo asubuhi. Tumefanya mkutano Misumaa, tumefanya Kikio, tumefanya mdasi huyu hapa, na huu ni wanne kwa siku ya leo. Huko ambako nimepita jimboni kwetu, watu wangu wananiambia hivi: sisi ambao tulishamaliza michango na kamata kamata, sisi tuliofuta unyanyasaji, watu wangu wananiambia hivi, Mheshimiwa Rigari Holora Azoka.
Azoka Azoka ewo. Azoka.
Ile vita ya kamata kamata, ile vita ya michango ya nguvu, ile unyang'anyi wa watendaji kunyang'anya vyombo na vya watu, kunyang'anya kuku, mbuzi, imerudi. Tuliondoa, mnajua, Mungu ni shahidi. Tuliwashinda kwenye uchaguzi, tukafuta ile ushenzi ule. Umerudi.
Umerudi.
Umerudi. Nasema uongo?
Kweli.
Hapo Makiungu kuna nafuu.
Orie. Orindo wana wahamu.
Eh?
Wana wahamu.
Umerudi, ule ushenzi umerudi. Kuna tasa hapa ipatio. Eh?
Evo.
Singida Magharibi. Nimepita mahali na hanga hombi na nyampa wewe maibawa ni wala bekurenenja watu wamechoka, watu wanaonekana ni wagonjwa, alafu wanaambiwa ili wapate pesa ya TASAF inabidi wakachimbe mabwawa, wachimbe mitaro ya barabara, wanafanyishwa kazi ya hovyo kuliko iliyokuwa inafanywa na Mananga wakati wa ukoloni. Kwa sababu ushenzi wa CCM vijijini umerudi tena. Tuliuondoa. Utawahega
Wasoka.
Kolona hapya kakiumbe.
Dalori wana mevunya.
Sasa kolora hii inaletwa na nani? Na wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, madiwani wao, migamo na mapolisi wao. Inaletwa na CCM. Na inaletwa hivyo kwa kuangua wagombea wetu. Nyie mnafahamu watu wa Makyungu, leo ni mwaka 2024, miaka 10 iliyopita, miaka 10 iliyopita tuliwashinda CCM kwenye vijiji, jimbo zima la Singida Mashariki, vijiji 50, tuliwashinda kwenye vijiji 47. Walibaki na vijiji vitatu tu jimbo zima. Hii tarafa ya Mungaa yote tulifuta CCM.